Call me the mic queen from G Kama da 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 da.
Naitwa
Haya.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Ni siku nyingine tena tunakutana katika kipindi cha Mtukati kinachorushwa kila siku ya Jumatatu kupitia Global TV Online. Leo kupitia kipindi cha Mtukati tunaye mbunifu wa vifaa vya electronics.
Hii kazi yangu nilianza toka mwaka 97. Nilianza kutengeneza vitu vingi kama mfano redio ya kurushia matangazo, inaitwa redio Mabibo, wengi wanaifahamu. Na ukiachana na hiyo, kutengeneza mtambo wa kuwasha taa kwa kutumia simu. Ukiachana na hiyo pia ni fundi mzuri sana wa kufunga sola, kutengeneza inverter, natengeneza nasuka mwenyewe inverter za aina za uwezo tofauti. Alafu ukiachana na hiyo natengeneza security alarm za kutumia pointer au laser na za kutumia sensor motion detector kama tulivyoweza kuona. Pia natengeneza taa za kutumia sensor ya kutumia mwanga, yaani ninapoona giza hiyo taa huwa inajiwasha na ninapoona mwanga inazima.
Hii taaluma naweza nikaelezea kwamba ninayo, nimezaliwa nayo, sijasomea popote, na huwa nilikuwa napenda sana vitu vya electronics kama mfano radio, labda kujua vitu vilivyopo ndani inazungumza vipi. Sasa kupitia msukumo ule nikajikuta kwamba naanza kujua vitu vingi vingi na msingi mzima wa redio jinsi ulivyo. Redio ya kwanza jinsi ilivyokuwa, nilichukua ni redio kabisa, radio receiver hii ambayo ilikuwa na FM. Nilichogundua mle katika radio receiver kwamba unaweza ukaibadilisha ikawa ni transmitter, ikarusha mawimbi kwenda kwenye FM. Na nilichokuja kufanya nikafanikiwa kupata yale mawimbi yakatoka kwenye receiver kwenda kwenye FM. Sasa ikawa ni ugumu, ukaanza kuingiza signal pale ya mziki na kutafuta signal ya nini, ya mic. Inatakiwa uwe na kitu kama mixer hivi kwamba iweze kumix zile sauti ya mziki na mic. Lakini mimi nilichokifanya nikacheza na ile radio bila kuwa na mixer, nikapata njia ya kuingiza sauti na njia ya mic. Kwa hiyo nikafanikiwa na ikaanza ikatangaza, lakini ilikuwa inaruka umbali wa kilomita 1 kila upande. Tulishatengeneza taa ambayo, hapana, ngoja nirudie. Nilitengeneza switch ambayo naita light emitting diode switch, yani switch ambayo iko automatic yani. Sasa ile switch unaweza ukaifungia kwenye taa yoyote, iwe ya solar, iwe ya kawaida ya umeme wa AC. Nikizungumza ya solar maana namaanisha umeme wa DC, na hizi nyingine tunatumia umeme wa AC. Sasa ile socket unaiunganisha na kwenye taa yako pale. Kwa hiyo unakuwa wewe katika matumizi yako ya nyumbani hauhitaji tena switch ya kuwashia ile taa ya nje, inakuwa ni automatic. Na hicho kifaa kina sensor naita LDR, ambayo ikiona giza inaruhusu ile taa iwake, na inapoona mwanga inaruhusu taa izime. Na tunajua kwamba giza linaanza kuingia kuanzia saa 1 kasoro na kupambazuka ni hivyo hivyo kuanzia saa 1 kasoro. Kwa hiyo ikifika saa 1 kasoro ile taa inawaka, na ikifika saa 1 kasoro tena inazima. Kwa hiyo wewe unaweza ukaenda popote na usishughulike na nyumba yako na mtu akajua wewe upo pale nyumbani, kwa sababu itakuwa inajicontrol yenyewe. Ila ni kwa taa za nje unaweza ukaweka hivi. Kingine ni security alarm ya kutumia mwanga. Kuna kitu fulani tunaita pointer au laser, kinatoa mwanga fulani mrefu hivi mwembamba. Alafu kuna kitu kingine ambacho nilitengeneza ni sensor ya kupokea ule mwanga. Sasa mfano kwamba una nyumba yako, unaweza ukafunga kwenye mlango, ukafunga kwenye fence. Kwa hiyo ile fence unakuwa unaipiga ile miale, inakuwa mfano wa pembe nne, ile sensor inawaka kwa miale. Na kwa macho huwezi kuona mpaka unapoenda kugonga ile sehemu. Sasa kitokea mtu akiuzuia ule mwanga, inapiga alarm. Sasa ya kwangu mimi nimeifanya hivi kwamba naweza kapiga alarm lakini ukawa wewe haupo nyumbani. Unaona? Je, unapata vipi taarifa ile? Nikaamua kuingiza kwenye simu yako wewe. Inapotokea tatizo nyumbani, inakupigia wewe kwenye simu yako, na wewe ukicheck hivi unakuwa umesave labda home au umesave labda door au umesave labda go down. Unajua kabisa katika go down kuna mtu kaingia wakati mimi nimefunga. Kwa hiyo unaweza kuomba msaada kwa mtu ambaye yuko jirani pale, ukaweza kujua ni nani alioingia mule bila idhini yako wewe.
Labda ni kipi ambacho unatamani au unataka uwezeshwe ili uweze kufanya professional zaidi, ufanye yani kwa taaluma nzuri, yani ufanye katika high level, level ya juu.
Mimi ninachohitaji Ni kwamba kama kutakuwa kuna mtu anaweza kawa ni kama mfadhili au mwekezaji, sawa, tunaweza tukakubaliana tukaanzisha kitu fulani na hivi vifaa vikazalishwa kwa wingi sana hapa na vikaingia sokoni na vikafanya vizuri tu.
Labda tupate na historia yako ya maisha yako kwa ufupi sana. Historia ya maisha yako mpaka hapo ulipofikia sisi tukapata kutambua kipaji chako. Historia yake kwa ufupi.
Kifupi mimi kwanza nimeoa, sawa.
Hongera sana kwa hiyo.
Ila bado mtoto sijapata. Nimeoa juzi juzi hapa.
Ndio.
Alafu umri wangu mimi ni miaka 32.
Miaka 32. Hongera sana. Okay, labda tupate utuambie kitu cha mwisho kwa serikali na cha mwisho pia kwa Watanzania kwa ujumla wanaokuzunguka.
Sawa. Kwa serikali na jambo la kusema kwamba nchi haiwezi kaendelea bila kuwa na ubunifu. Na inachotakiwa wao wawathamini wabunifu, wawatengenezee mazingira. Tuko wengi tunafanya vitu tofauti. Hata ukiona kwamba China saizi imepanda, iko juu kiuchumi kwa sababu ya teknolojia. Wanatengeneza, wanathaminiwa. Lakini huku Tanzania wametusahau sisi. Na vitengo kama tume ya sayansi na nini vipo, lakini wametusahau.